Waziri wa Fedha Sada Mkuya Salum akiongozana na maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA wamefanya ukaguzi wa kushtukiza kwenye bandari kavu mbili Kurasini mjini Dar es Salaam na kubaini ukwepaji kodi mkubwa unaofanywa na wafanyabiashara wasio waaminifu kupitia udanganyifu wa bidhaa zinazoingizwa nchini. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Katika bandari kavu ya TRH, makontena mawili yaliyoandikishwa kuwa na bidhaa za gypsum powder yalibainika kuwa na televisheni na lingine likiwa na biskuti. Udanganyifu unaolenga kukwepa kodi kwa kuwa gypsum powder ina viwango vya chini vya ushuru wa uagizaji.
Hasara ni kubwa. Kwa mfano jana kwamba yeye amesema gypsum kwa makontena manne alikuwa kutokana na hizo taratibu za ushuru kwamba alikuwa alipie labda 20 million shillings, milioni karibu 20. Lakini tulipofanya hesabu ya vile vitu tulivyovikuta, makontena matatu ya vitenge na kontena moja la spare parts, tumeona anakaribia awe analipia karibu shilingi milioni 300. Sasa utaona hiyo hasara ambayo serikali inaipata.
Sasa katika kupitia nyaraka zilizowasilishwa katika forodha, tuliweza kuona kwamba haya makontena wahusika walisema yameleta gypsum soda poda, lakini kutokana na viashiria tulivyoviweka kwenye mfumo wa TANCIS wa risk management system ulituonyesha kwamba haya makontena yatahitaji kufanyiwa ukaguzi wa 100%.
Jana jioni katika bandari kavu ya Al-Shum jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuya na maafisa wa Mamlaka ya Mapato Tanzania walibaini makontena manne yaliyoandikishwa kuwa na bidhaa za gypsum powder, wakati ndani yake kulikuwa na spare za pikipiki na vitenge, udanganyifu ambao ungeweza kuipotezea serikali zaidi ya shilingi milioni 300. Akizungumzia kadhia hiyo, waziri huyo wa fedha amesema mfanyabiashara mwenye makontena hayo ambaye hakumtaja jina kutokana na sababu za kisheria atalipa kodi inayotakiwa ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa hatua kali za kisheria ikiwemo kufutiwa leseni. Zaidi ya makontena manane yaliyotiliwa shaka yaliweza kugunduliwa na mfumo mpya wa ufuatiliaji mizigo unaotumiwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ambao unajulikana kama TANCIS. Aziza Bakari, Channel 10.